Wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amebeba ile Wajaluo anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu. Unajua lazima upange pange maneno. Huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu. Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia? Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda. Hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa. Inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda. Ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu. Na anafikiria ati watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship. Stop pitting communities against each other. Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga. Ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala. Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye? Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha. And I told you,